Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliona katika habari za Umoja wa Mataifa ni pamoja na kikao cha 37 kufunguliwa mjini Geneva huko Uswisi, na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema haki za binadamu sio anasa. Watu milioni 7 wanakabiliwa na njaa huko Sudan Kusini, na katika mashinani hii leo wakimbizi nchini Uganda wanaeleza zahma za kipindupindu. Baki nami.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa tukikutangazia moja kwa moja jijini New York. Mimi ni Patrick Newman. Tuanze na habari za haki za binadamu. Leo mjini Geneva, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limekutana huko mjini Geneva, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema haki za binadamu sio anasa. Habari kamili na Flora Nducha.
Akifungua kikao cha 37 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi hii leo, Bwana Guterres amesema ingawa tamko la haki za binadamu mwaka huu linatimiza miaka 70, bado haki hizo zinapuuzwa.
But it is also plain that the words of the Universal Declaration are not yet matched by facts on the ground.
Lakini ni dhahiri kuwa maneno yaliyomo kwenye tamko hilo bado hayaendani na hali halisi mashinani.
In practice, people all over the world still endure constraints or even total denial
Kivitendo, watu kote ulimwenguni bado wanakumbwa na vikwazo au hata wananyimwa haki zao za msingi. Usawa wa kijinsia unasalia hoja nzito, idadi ya wanawake na wasichana isiyofahamika wakikumbwa na ukosefu wa usalama, ghasia na haki zao kukiukwa.
of their human rights. Gender inequality remains a pressing issue, with untold women and girls facing daily insecurity, violence and violation of their rights.
Amesema haki za binadamu si anasa, bali ni wajibu wa pamoja ambao nchi wanachama wameridhia kuzingatia. Naye kamishina mkuu wa haki za binadamu Zeid Ra'ad Al Hussein ametumia kikao hicho kuwasonta vidole wakiukaji wa haki akisema,
For no tradition, legal or religious, calls for or supports oppression.
Hakuna tamaduni, sheria au dini inayounga mkono ukandamizaji. Mijadala kuhusu haki inaepukwa na wale ambao wanasaka kuipindisha kwa manufaa yao na wale ambao wanaona aibu kuchukua uamuzi mgumu na wanufaika wa chambuzi zisizo na mashiko.
None. Discussions about rights are avoided by those who seek deflection because of guilt. Analysis.
Tunaelekea nchini Sudan Kusini ambapo shirika la chakula na kilimo duniani FAO linasema kuwa watu milioni 7 wako hatarini kukabiliwa na tatizo la njaa nchini humo. Taarifa kamili anayo Serena Cholobon.
Ripoti hiyo inasema tangu mwezi Januari mwaka huu, idadi ya watu takriban milioni 5.3 tayari wanakabiliwa na ukosefu wa chakula katika maeneo mengi yaliyoko katika machafuko, ikiwa ni asilimia 40 ya raia wote waishio nchini Sudan Kusini. Bwana Serge Tissot ambaye ni mwakilishi wa FAO Sudan Kusini amesema hali ni tete nchini humo na bila kuwepo na mikakati ya kusaidia, tatizo la njaa litazidi kuongezeka na raia wengi wataathirika. Ameongeza kuwa njia ya kuongeza uhakika wa chakula ni pamoja na kuchukua hatua ya kuwawezesha wakulima kwa kuwapa mbinu za kuboresha kilimo haraka ili waweze kuzalisha mazao yatakayoimarisha hali ya uhakika wa chakula kutokana na ongezeko la uzalishaji. Mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo FAO, la kuhudumia watoto UNICEF na la mpango wa chakula duniani WFP yamesema bila kuwepo na mikakati sahihi na ya haraka, tatizo la njaa Sudan Kusini linaweza kurudisha nyuma hatua zilizopigwa dhidi ya tatizo hilo nchini humo na ukanda mzima wa Afrika ya Kati.
Punde ni habari kutoka mashinani, na leo tunaelekea nchini Uganda ambapo wakimbizi wa DRC ambao wanaishi katika kambi za wakimbizi huko nchini Uganda wanaeleza kisa cha kipindupindu nchini humo. Usibanduke.
mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Hii ni habari ya Umoja wa Mataifa kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili, na mimi ni Patrick Newman.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Na sasa tunaelekea nchini Uganda ambapo shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema limepata wazo la kuanzisha huduma endelevu ya kuwasaidia wakimbizi badala ya ile ya dharura. Taarifa kamili anayo John Kibego.
Joyce Munyaombithi ambaye ni afisa mwandamizi wa uhusiano wa UNHCR nchini Uganda amesema hayo kufuatia ziara ya maafisa waandamizi wa shirika hilo pamoja na wafadhili kwenye makazi ya wakimbizi ya Kiakatu, kilomita 200 kutoka mji mkuu Kampala.
Bi Munyao Mbithi amesema
Wanafika huku, wengine wamesoma, wako na makaratasi, wako na vyeti na wanahitaji kusaidiwa pia kupata ujuzi, wanahitaji ujuzi ya kujisaidia. Kwa hivyo huwa pia tunawashughulikia, tunawapatia ujuzi kama vile ya carpentry, ya biashara ndogo ndogo, lakini ni kitu ngumu pia kuhakikisha kila anayehitaji anasaidika.
kwa mantiki hiyo, amesema mwelekeo ni
Sasa kuendelea mbele ni kuendelea kuwaelezea miradi tunayofikiria ama tunayoona wanaweza kusaidia. Miradi ya ujenzi wa shule, visima vya maji, ujenzi wa hospitali.
Kwa mujibu wa UNHCR, Uganda ina mfumo wa aina yake wa kusaidia wakimbizi, ambapo wakimbizi hao hupatiwa ardhi kwa ajili ya kujenga makazi pamoja na shughuli za kilimo.
Na sasa ni mashinani, tunaelekea nchini Uganda ambapo wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaeleza zahma zilizowakuta wakati wa madhila ya kipindupindu.
Jina Isaac, ndio nimepoteza nyingi sana na sasa niko kwa Uganda. Nashukuru kwa sababu Umoja Mataifa ameweka mkono kwa kutupokea sisi. Uganda wametupokea. Tunataka familia yetu waende kwa kambi na kwa muda na watu wengi wamebaki na ugonjwa imeingia. Sasa tunataka msaada zingine kama watu wako kwa hapo kwa mwaro enye naweza fika kwa watu. Ndio tunataka ya kwamba UNICEF, Umoja Mataifa watie mkono hivi watu wakwenda kwa kambi.
Asante kwa habari kutoka mashinani, na hivyo ndivyo nahitimisha jarida la leo kutoka habari za Umoja wa Mataifa kutoka mjini New York. Tuonane tena hapo kesho. Mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.